Ndiyo, ni asubuhi nyingine ya Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2017. Haya, hivi ni vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Tukianza na gazeti la Ijumaa, kurasa ya mbele kabisa inasema full story, ndoa ya Shilole iliyozua tafrani baada ya Wema. Sawa. Siri ya ndoa ya chai ya ndazi yafichuka. Nuhu arusha madongo, Uchebe ajibu. Mshtuko, Roma Nei kwenda CCM. Roma Abano afunguka ya kushangaza, Nei yaanika ukweli. Tukienda katika kurasa yake ya nyuma, ndiyo inasema kwamba Blue Gym kula sahani moja na Simba Yanga. Man United versus Man City ni vita ya Manchester. Tukitoka hapo nikalishika gazeti la Q. Gazeti la Q kwenye kurasa ya mbele inasema kwamba mtoto aliyemteka rais wa Malawi atua Bongo. Libya hatari, watu weusi wanachofanya huko, temea mate chini, sasa kuvamiwa kijeshi. Tukienda katika kurasa yake ya nyuma sasa inasema kwamba fanya awe bora, ogopa utata huu, Freemason chimbuko la Illuminati. Tukitoka hapo tukicheki gazeti la Champion kurasa ya mbele pia inasema kumbe Sanchez Herrera walipeana makavu. Yani kumbe Sanchez na Herrera walipeana makavu. Mo Dewji ampa kazi Basena Simba. Sawa. Kamsoko ashusha jembe Yanga SC. Mzambia ampa kiburi kocha Simba. Usajili wake wazua utata, kocha afunguka. Juu huko apelekewa mkataba Kenya. Tukienda katika kurasa yake ya nyuma bwana, inasema mara pap Man U versus Bayern Munich, Atletico Dortmund waifuata Arsenal. Wenger amesema jeraha la Cazorla linanipa simanzi. Mmiliki wa Arsenal aongoza kwa kuchukiwa. Tukienda katika gazeti la Mwanaspoti moja kwa moja kwenye kurasa yake ya kwanza, vichwa vya habari vinasema Maguli asaini South, dili la Simba, kumbe Yanga wanahusika. Mastraika wapya Yanga wategwa, pressure tupu. Tukiruka kabisa kwenye kurasa yake ya mwisho ambayo na yenyewe inasema gwiji Ronaldo ashindilia rekodi nyingi ya kibabe Ulaya. Moja kwa moja sasa kwenye gazeti letu la Uhuru pia. Gazeti letu la Uhuru katika kurasa ya mbele inasema bohari kuu ya maji yafumuliwa, kumekucha CCM, mkutano mkuu wa taifa kufanyika Disemba 18 na 19. JPM kufungua mkutano wa UVCCM UWT na wazazi. Kipenga cha pulizo Longido, Songea mjini, Singida kaskazini. Waziri amtangazia vita kigogo JNIA. Sawa. Alafu miaka 56 ya uhuru ya Tanzania bara. Tukiruka moja kwa moja kwenye kurasa yetu ya mwisho hiyo ya Uhuru ambayo pia inasema Kilimanjaro Stars yang'ang'aniwa, Tambwe atimka, striker aigomea Yanga, bendera kuagwa Lugalo kesho, Mo Dewji kuwajaza wachezaji mamilioni. Sasa ngoja tuache tushike ile gazeti la Mtanzania ambayo kwenye kurasa yake ya mbele kabisa na yenyewe inasema Lissu awanyooshea kidole bunge, polisi washangazwa ukimya wao, bunge la Goma kuzungumza tukio la kupigwa risasi, polisi wajibu mapigo. Wanafunzi 650,000 wachaguliwa kidato cha kwanza. MCL yataka vyombo vya dola kumsaka mwandishi aliyetoweka, ambayo ndio tuliyokuwa tunamuona jana yule mwandishi. Tukienda kabisa moja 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 kwa moja katika kurasa yetu ya mwisho hii ya Mtanzania inasema kwamba ungesubiri kidogo ushuhudie jinsi Mwakyembe atakavyotelekeza ushauri wako. Simba Yanga zapewa ganda la ndizi FA Cup. Kili Stars mteja wa Zanzibar Heroes yashindwa kulipa kisasi, yapigwa 2-1. Sawa sawa, nasema tena kwenye gazeti la Nipashe ambayo tumelishika sasa hivi hapa ni gazeti la Nipashe kurasa ya kwanza inasema kwamba mkurugenzi bandarini aingizwa kumlinda ofisa aliyemuumbua. Makachero polisi wagonga mwamba kumhoji Lissu. Sawa. JPM 2018 itapendeza. Ombi mwandishi Mwananchi Kibiti. Sita kutolewa kwa mikopo Yanga. Tukienda katika kurasa yake ya mwisho kabisa na yenye vichwa vya habari vyake vinasema Zanzibar Heroes yaiweka pagumu Kilimanjaro. Pogba asisitiza hakudhamiria. Sita kutolewa mkopo Yanga. Ni mapendekezo ya kocha Lwandamina, ngoma ya kujadiliwa kamati ya nidhamu. Katika gazeti letu la Mwananchi sasa, ambao ni kwenye kurasa ya kwanza, vichwa vya habari vyake vinasema kwamba rais mpya wa Zimbabwe ashindwa kuhamia Ikulu. Mvutano kesi ya Madabida kuamuliwa kortini Kisutu. Mkada 17 wa CCM wapigana na vikumbo jimbo la Nyalandu. MSL ya paza sauti yataka mwandishi wake aliyepotea Kibiti atafutwe. JK amwambia makamu mkuu wa UDSM akili za kuambiwa achanganye na zake. Uzembe wa benki forward butu veigharimu Kili Stars. Mwalimu wa Mtwanga Makonde mwalimu mkuu ofisi Serengeti. Tukienda katika kurasa yake ya mwisho kabisa inasema kwamba uzembe wa beki forward vyaiponza Kilimanjaro Stars. Rekodi hii ya Joel Bendera Taifa Stars ya waliza wanamichezo.
It's TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.